Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amesema endapo Wazanzibar watamchagua kuwa rais wa Zanzibar atahakikisha kila Mzanzibar anapatiwa ajira bila ubaguzi. Kutoka Pemba, Suleiman Rashid na taarifa zaidi.
Sefu acheka, acheke amefurahika, namuona pale na jusa.
Ameyasema hayo DT ya jimbo la Wawi alipokuwa akizungumza na wafuasi wa chama chake cha ACT Wazalendo na wananchi kuomba wamchague kuwa rais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu ujao.
Tutaondoa ubaguzi katika ajira. Hakuna ubaguzi, kila Mzanzibari ana haki sawa, bila ya kujali kwamba ni CCM au ni ACT au ni Chadema au Chauma. Madam ni Mzanzibari ana haki sawa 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 sawa.
Aidha, Maalim Seif akatangaza neema kwa wafanyakazi kwa kuahidi kuwa endapo atakuwa rais wa Zanzibar atarejesha maposho yote anayostahiki kupewa mfanyakazi na kuwapa matumaini mapya watu wanaodai serikali kwa kupeleka bidhaa kuwalipa fedha zao mara tu atakapoingia madarakani.
Tutarudisha maposho. Wanaokwenda likizo kila mwaka wanapata posho zao ukamilifu. Zamani hapa ilikuwa kama ni mfanya kazi wa serikali unachukua likizo, basi serikali inakulipia tiketi katika jumuiya nzima ya Afrika Mashariki. Sawa sawa, serikali ya ACT Wazalendo itawalipa yote kabisa.
Maalim Seif anaendelea na kampeni zake kisiwani Pemba kwa awamu ya tatu kupita majimboni kuomba wamchague kuwa rais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu ujao. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.